Anawapeleka kwenye ile nchi ya ahadi ambayo kila mmoja anaitamani kuiona Simba Sports Club kuelekea msimu ujao ikienda kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana. Inawezekana.
Kitu gani ambacho kwenye Simba Day hii kimekuvutia na kitu gani ambacho hakikuvutia?
Mi kuna kitu ambacho kimenikwaza, sio kimevutia. Kitu ambacho kimenikwaza ni kuto kumpa mic mwenyekiti wa Simba Sports Club na kuongea na wanachama wake, kwa sababu mwenyekiti wa Simba Sports kachaguliwa na wanachama. Kwa hiyo ile kitendo kimeuma watu wengi sana, na kile kitendo ni kibaya sana kimefanyika. Hakuna mwana Simba ambaye hajapenda kile kitu. Kwa nini unamnyima mic mwenyekiti wa Simba Sports Club ambaye ndio mwenye wanachama wake kuongea na wanachama wake? Kile kitendo kimeuma watu wengi sana. Ile tabia sio nzuri kabisa. Ule ni upuuzi ambao umefanyika.
Lile limewauma wana Simba.
Limeuma na Simba wengi, limeuma na kwa sababu mwenyekiti wa Simba ndio mwenye wanachama wake. Sisi tumemchagua mwenyekiti wa Simba, kachaguliwa na wanachama. Kwa hiyo ilitakiwa aongee na ilitakiwa ampe maiki at least kidogo aongee na nani na wanachama wake, waongee maneno mawili matatu, lakini kuto kumpa maiki mwenyekiti wa Simba, kile kitendo hakuna mtu ambaye amefurahia kitendo kile.
Lakini ile tukio imeonyesha kwamba Simba kuna mpasuko ndani.
Mpasuko upo mkubwa kama vile, kwa sababu ile yenyewe ni ishara ya mpasuko. Ile yenyewe ni ishara ya mpasuko. Kwa nini umpi mwenyekiti wa Simba aongee na wanachama wake? Ile ni ishara ya mpasuko, Sheikh.
Yamezungumzwa mengi hususan kabisa na ile bilioni 30, lakini akaenda mbali zaidi kama wana Simba Sports Club mkikubali nini haswa kwenye ile bilioni 30?
Tukikubali nini sasa?
Mohamed Dewji kazungumza hayo maneno.
Mohamed Dewji bana. Haya maneno kila siku anazungumzwa hayo. Hii ni mara ni Simba Day ya 10, maneno hayo yanazungumzwa kila siku. Mara viwanja, mara uwekezaji, mara nini, mara nini. Hamna chochote, mimi siona chochote. Sijamuelewa chochote anachokiongea mwekezaji wa Simba.
Kwa hiyo unaona kuna mpasuko ndani yake.
Mpasuko upo mkubwa tu.
Nyie mnaamini kwamba mwekezaji anatoa hela?
Mwekezaji wa Simba? Hapana, mimi siamini hilo. Mimi siamini hilo kama anatoa pesa. Kama angekuwa anatoa pesa, tusingekuwa tunachukua wachezaji ambao mikataba imeisha.
Kama mwekezaji wa Simba
angekuwa anatoa pesa, angekuwa anavunja mikataba na kununua wachezaji. Asitudanganye kama anatoa pesa. Anatoa pesa wachezaji wa mikataba imeisha ndio anaenda kumchukua mchezaji. Alafu unataka kikombe cha Afrika. Unachukua kikombe cha Afrika na wachezaji wa mkopo au wachezaji ambao mikataba imeshaisha. Vunja mkataba, chukua wachezaji ndio uchukue kikombe cha Afrika. Hizo ni story tu brabu, hizo ni story zake za kila siku.
Si hawa kina Libasse quality players.
Hizo ni story tu bana. Hizo ni story tu. Asanteni kwa leo.
Simba.